Sasa miongoni mwa mabadiliko yaliyofanyika ni pamoja na aina za wanachama, ibara ya 5 ya katiba ya Yanga ya mwaka 2010. Aina za wanachama kwa katiba hii inatambua wanachama wa aina mbili: mwanachama kamili na mwanachama wa heshima. Mabadiliko yake yakasema kuwe na aina yaliongezeka, aina za wanachama na mashabiki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii ilikuwa haitambui shabiki. Sasa kikaongezeka kifungu kinasema, kilichoongezewa ibara ndogo mbili ya 3 na ya 4, mashabiki ni watu ambao wana mapenzi mema na klabu lakini hawatahudhuria mikutano. Kwa hiyo kumbe tutakuwa na mwanachama kamili, tutakuwa na mwanachama wa heshima, tutakuwa na shabiki, tutakuwa, akasema kadi za wanachama zitakuwa na rangi ya njano. Kadi za wanachama zitakuwa na rangi ya njano na kadi za mashabiki zitakuwa na rangi ya kijani. Kwa hiyo kumbe kuna mwanachama ameongezeka hapa mwingine ambaye anaitwa shabiki. Huyu shabiki hataruhusiwa kushiriki mikutano ya klabu, isipokuwa anaruhusiwa kushiriki mikutano ya tawi. Yanga. Sifa za mwanachama, ibara ya 6. Sifa za mwanachama, sifa zilikuwa A mpaka C na vipengele vya 3. Sifa za mwanachama na shabiki, sifa imeongezeka kipengele D, tumeongeza ibara ndogo ya 3, yaani ya 4, 5 na 6, kutoa tafsiri ya shabiki, wajibu na haki zao, ili wanachama watambuliwe kuanzia kwenye matawi, kuwa na uratibu wa shughuli za klabu kwenye mikoa, hasa timu inapokuwa kwenye mkoa husika, kuwaunganisha wanachama. Ndilo lengo. Kwa hiyo kuna sifa za kuwa tawi. Sifa za kuwa tawi zimebaki pale pale, ni wanachama 100 wenye kadi za Yanga. Kadi za mashabiki na watoto. Watoto pia wanaruhusiwa kupata kadi ya Yanga ya klabu, lakini kadi, kiwango cha kupata kadi ni shilingi 5,000. Hii ni kadi ya mtoto, atalipia gharama ya shilingi 5,000, hatalipa ada ya kila mwezi. Huyu ni mtoto. Kadi ya watoto haina michango ya kila mwezi. Mabadiliko mengine yaliyoongelewa ni gharama za kadi. Gharama za kadi, utaratibu wa kupata kadi ya wanachama kwa mujibu wa katiba ya 2010, jumla ya gharama za kadi, fomu na ada zilikuwa ni shilingi 15,000 kwa mchanganuo ufuatao: kadi shilingi 2,000, ada kwa mwaka shilingi 12,000, fomu shilingi 1,000. Maiki inanisumbua. Kwa hiyo kwa utaratibu wa klabu, waliopata kadi walilipa shilingi 22,000, si kweli?
Lakini kinachosemwa hapa ni cha klabu. Kumbuka ile kadi ilikuwa imetengenezwa na muunganiko na benki, ndio maana ile kadi ilikuwa shilingi 22,000, kwa maana kwamba kuna kiwango kilikuwa kinabaki kwenye akaunti kwa maana ya kulinda akaunti yako. Lakini kwa mujibu wa klabu ile kadi ni shilingi 15,000 kwa katiba ya 2010. Sasa kwa katiba mpya imeongezeka utaratibu wa kuomba na kulipia wanachama kielektroniki. Kumbe kadi za sasa zitakuwa ni za kielektroniki. Mapendekezo ya nyongeza ya ada ni shilingi 36,000 kwa mwaka kwa mchanganuo ufuatao: kadi itakuwa ni shilingi 10,000, ada kwa mwaka itakuwa ni shilingi 24,000, fomu ya wanachama ni shilingi 2,000, ambapo fomu ya wanachama hii 2,000 itabaki kwenye tawi kwa ajili ya uendeshaji wa tawi. Kwa hiyo imefika 26,000, si ndio? 10,000 kadi, 24,000 ada, fomu shilingi 2,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tulikuwa tunalipa ada ya shilingi 1,000 kwa mwezi, ndio maana ikawa 12,000 kwa mwaka. Sasa imepanda itakuwa ni 2,000 kwa mwezi. Kwa hiyo tunaenda inakuwa 24,000 ada, kadi shilingi 10,000, fomu shilingi 2,000. Mabadiliko mengine ni kwamba sifa za wagombea ibara ya 26 kwamba kutakuwa kuna uchaguzi wa klabu, lakini sifa za wagombea itakuwa 9. Maana yake sasa hawa makamu wasaidizi hawatakuwepo kwa utaratibu ujao. Tutakuwa na mwenyekiti, katibu, mweka hazina na wajumbe. Yanga. Kwa kifupi, mabadiliko makubwa zaidi ni haya: wajumbe wa kamati ya utendaji kwa maana ya uongozi wa klabu, wawakilishi kutoka katika matawi ya Young Africans Sports Club. Hapa sasa wajumbe wa mkutano mkuu wa klabu ilikuwa inafanyika kwamba wajumbe wote, wanachama wote, si ndio? Hii imeondoka sasa hivi. Sasa hivi watakaokuwa wajumbe wa mkutano mkuu ni viongozi wa matawi. Lakini zamani walikuwa wanakusanyika watu wa Dar es Salaam tu pale wanafanya maamuzi ya klabu, si ndio? Sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo kama kuna tawi Nyamongo, kama kuna tawi Serengeti, kama kuna tawi Sirari, kama kuna tawi Tarime, viongozi wote wa tawi ndio watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa klabu. Yanga oye! Wajumbe wengine wa heshima wasio na haki ya kupiga kura, hawa ni wale waalikwa. Wajumbe wa baraza la wadhamini wa klabu, wajumbe wa bodi za kampuni za Yanga.